Taifa, tulisikia kwenye vyombo vya habari na tukasikia jinsi ambavyo vurumai zilikuwa zinaendelea, lakini pia tukaangalia kiongozi wetu alikuwa mbele. Sasa hapa nimewapa ufafanuzi wa kikatiba, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba katiba yetu ya SHIUMA, unapotaka kwenda kwa wananchi kule, kwa sababu wewe ndio kiongozi waliokutuma huku, fanyeni kwanza vikao vya bodi. Sasa katika vurugu zile siamini kama vikao vya bodi vilifanyika, na tumepekua tukaona hivyo vikao vya bodi havikufanyika, lakini wakati tunazunguka tumepata barua ya tarehe 5 mwezi wa 8 ambavyo hao viongozi, kiongozi sisi mwenzetu alikuwa ni kiongozi wa mkoa, katibu, lakini huku kwetu alikuwa ni naibu katibu mkuu kwenye wilaya.